Andiko limetoa 17:3 na nikifuata vile nimekuambia la ilaha rasulullah Muhammad hivyo. Hii andiko kwanza ikiandikwa
Ngoja, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni lugha gani?
Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wake, ni Kiarabu
Ngoja kidogo, ni lugha gani? Kiarabu. Wewe ukatoa reference ya aya na ukasema isomee kwa Kiarabu, kweli si kweli?
kabisa
Kwa bahati mzuri tukakuwa tuko na Biblia ya Kiarabu, kweli si kweli?
kabisa
Tukasoma maneno hayo hayo kutoka kwa Biblia ya Kiarabu, kweli si kweli?
kabisa.
Imefanana?
Kenye imekosea tu ni hapo kwa Muhammad na Yesu, hiyo tu ndio tofauti.
Kwa asante. We, leta nirudie mara ya nne.
12. Inasema ningekuwa
Ngoja, ngoja, ngoja. Sitaki kunipotezea muda. Anzia 12, mimi nakupeleka kisomo.
inasema mwalimu,
Sikupeleki kijinga. Ungeanzia 12, kwani unaenda 17? Mbona unatoroka 12? Anza 12.
inasema nikageuka niione ile sauti iliyosema nami,
Ndio. Huyu anazungumza pale 17 ni maendelezo. Ukianzia 12 Yohana anasema niligeuka kutazama ile sauti iliyosema nami. Sasa angalia kama ni Yesu. Waislamu, mimi sisemi kitu sijui, nasema huyu this is a junior. This is not my level. Huyu mtu is not learned. Nasikia vibaya sana kuongea kama mtu kama huyu, lakini ni blackboard nafunza wale walioko nje. 1:17 imuhusu Yesu. Kwa nini haimuhusu Yesu? Sikiliza usomi. Sababu haimuhusu Yesu, yeye ameenda 17, maneno yanaanzia 12. Sasa 12 Yohana anasema nimegeuka kuitazama sauti iliyosema nami. Wewe uliokuwa unasema isome, acha kuangalia saa simu, sikiliza mapito, twende.
na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu,
Nilipogeuka kwanza ameona vinara vya taa saba vya dhahabu.
na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Subiri, katikati ya zile vinara aliona mtu mfano wa nani?
Wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Ametaja kama ni Yesu.
Hapana,
Kweli ni mtu, lakini mfano wa nani?
wa mwanadamu,
Ushaona eh? Ni mtu mfano wa mwanadamu. Kwa imani ya huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Pale ni mtu mfano wa mwanadamu.
wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni
Twende. Ndiyo. Amevaa vazi lililofika miguuni,
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini,
amefungwa mshipi wa dhahabu wapi?
matitini, matitini.
Wapi? Jameni, na waulizeni Waislamu, mtu mwanadamu ambaye yuko na hizo nimetajwa ni mwanamke mwanaume?
Matiti. Mwanamke.
Narudia tena, mtu amevaa, kwa sababu kuna ile ya mama anavaa kwa, si mnaelewa eh? Kuna watoto hapa, ndio hiyo, haina haja ya kutaja taja.
Inaitwanga bra. Inaitwanga bra.
Huyu amevaa ya dhahabu na ameifunga pale kwenye nini, si mmeelewa eh? Kwenye dashboard pale amevaa tena ya dhahabu. Huyu ni mwanaume ama ni mwanamke?
Ni mwanamke,
Yesu alikuwa mwanamke au mwanaume?
mwanamme.
Sumun bukmun umyun.
Fahum la yarji'un.
Endelea mwalimu.
Inasema.
Ndio.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ni mlevi mwenyewe.
Wewe tulia. Be patient. Utapata mic tu.
Haya, tunaanza sasa. Rafiki yangu, habari gani?
Mzuri sana.
Naitwa nani?
Naitwa Isaac Wataka Simiyu na Makwa.
Ndio.
Natoka Bungoma County, Mount Elgon constituency, na nakaa hapa na nyinyi na hudumu hapa chini hapa Kayole.
Ndio. Ah? Ndio.
Mali yangu yote mimi natoa pale Kayole.
Okay. Haya, asante. Ulikuwa unataka kutuma salamu ama?
Salamu, mimi nawashukuru sana katika jina la Yesu. Nimekaa na nyinyi, mmenilea mzuri na nimefurahia na sitaiondoka hii base.
Haya, sawa.
Nitakaa na nyinyi katika miaka yote.
Haya, kaa kwa hiyo base. Sina hii base yetu, tunaondoka kesho. Sasa sijui utakaa na nani.
Patia huyu kulia kwako. Oh, unasema utakaa na sisi base, sisi hatuko. Sisi tunapita. Haya, rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana, habari yako?
Nzuri.
Eh.
Tuliachana nawe kitambo, kuna kitabu ulikuwa unaenda kuleta. Nimesubiri hiyo kitabu mpaka leo, wiki na siku 10, zaidi ya siku 10, inaelekea wiki 2.
Sasa okay, niliahidi but nimekuwa busy kidogo. Juzi wakati wa mvua iko inanyesha nilikuwa nimekuja but mvua ikatufukuza.
Aha.
Lakini niko na swali kadhaa kadhaa, nimeona umeguza Yesu.
Aha.
Na nikikuja
Kwani Yesu nikigusa kuna nini? Kwani yeye aguswi?
ndio maana hata mimi nataka tujadili.
Kwani yeye ni untouchable?
Nataka nijue kati ya Muhammad na huyo Yesu. Kwanza nikiangalia kwa msikiti napata imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Maana yake nini anajua?
Kwanza umejua hiyo ni makosa ya jinai.
Kwako ni makosa.
Kwa sababu hiyo ni copy and paste. Sasa kwa
Unajua, ngoja kidogo, subiri. Kuandika kwa msikiti la ilaha illallah ni copy and swali na kuuliza, imekopiwa wapi, ikapestiwa wapi?
Maana yake nini?
17:3 Yohana.
Haya, mpe copy and paste.
Naam. 17:3 Yohana. Inasema na uzima wa milele ndo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Ndio. Haya, mpe.
Anayo.
Inasemaje?
Sasa ukiangalia kwa msikiti inasema Mungu na Muhammad ni mtume wake.
Kwani kuna makosa gani?
Hebu nikuulize swali.
Si imesema hivyo? Ehe.
Sitaki uhepe na sitaki unizungushe.
Sijaepa, ni hivyo tu.
Umesema ni copy and nini maana ya kukopi?
Paste. Imekopiwa kwa kitabu ya Biblia ikakuja ikawekwa hiyo side nyingine kabisa.
Aha. Asante. Kwa Biblia imeandikwa nini?
Ha?
Kwa Biblia imeandikwa nini?
Tumfuate Yesu. Wa uzima wa milele ndio huu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Nataka kwenda kwa maneno yako. Nataka, unajua mimi rafiki yangu, usijenge hapa na maneno mengi. Mimi utazungumza maneno mia, nitashika neno hili na nitakuhangaisha mpaka wiki mzima itaisha.
Moja.
Umetumia neno copy and paste. Sawa? Ninavyofahamu copy ni pale imeandikwa maneno. Mfano hapo imeandikwa nini pale? Imeandikwa nini? Chocolate City, sio? Zimeandikwa hapo eh? Sasa hii maneno ukitaka kuicopy and paste, unachukua hivi kama chochote, mimi sijui kuna wenyewe anajua artist. Atakuja ataweka atakachoweka pale, aikopi maneno hayo hayo ataipaste hapa. Bi maana hata kama kuna full stop itawekwa pale. Sawa? Maneno unayosema katika 17:3. Mwalimu, hebu rudia tusikie inavyosema.
Kwanza before isome, aiseme na ya Kiarabu hivyo naye aifafanue na Kiswahili ndio sasa tuisome. Usiepe.
Ngoja rafiki yangu. Kwanza hapa hakuna anayehepa. Hapa anayehepa swali ni wewe. Hakuna anayehepa. Alafu rafiki yangu kuna kitu kimoja. Usionapenda sana kutumia lugha inaitwa defensive language. Kwa sababu wewe mtu akianza kuzungumza na wewe unaweka kitu kinaitwa defensive language. Defensive language ni tactics mnazofundishwa kule na wale walimu wenyu ambaye ovyo kualiko nyinyi. Sawa eh? Usitumie kwangu. Mimi niko level nyingine na mimi huenda professionally. Ile unafundishwa kule hautakuja pata hapa. Pale unafundishwa theory, hapa ni practical. Practical ni hii. Copy and paste ni kuchukua maneno yalivyo, unaenda una paste mahali. Sawa? 17:3 isome.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Twende. Twende. Mwalimu, pale kuna Biblia ya Kiarabu.
Naam.
Kwa ile box.
Ile ndogo ile.
Ilete. Maneno tunamalizia hapa sio eh? Sababu anasema maneno haya tumeikopi kwa Biblia na tukaipaste kwa msikiti. Sisi tumeandika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sawa. Haya. Wewe unafikiri tuna Biblia ya Kiarabu hapa? Na wewe mwenyewe unaisoma.
Asome kwa Kiarabu mwenyewe.
So umeitisha.
Hayo maneno tu ametoa hiyo, asome mwenyewe kwa Kiarabu.
Yaani akiongea anafikiria kwamba ni mjanja.
Isome kwa Kiarabu. Kwani tukisoma Kiarabu nini?
Mwenyewe isome hiyo.
Ah, ndio hiyo hapo.
Ametaka mwenyewe.
Isome, ndio hiyo ya Kiarabu hapo. 17:3 umeitisha.
Ametaka mwenyewe, soma sasa.
Ndio hiyo, some Kiarabu.
Mimi nasoma vile imeandikwa kwa msikiti, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sisi tuka copy paste kutoka wapi?
Sasa ukiangalia vile hii maandiko imesema, tukitafsiri kwa Kiswahili vile imesema, inasema tumjue Mungu wa
Wewe kijana, utatafuta mahali ukae.
Ngoja kidogo, leta nikusomee Kiarabu. Unajua wewe usijifanye mjanja, si ndio Waislamu?
Tafuta mahali ukae.
Asijifanye mjanja. Maandiko hayo hayo naisoma, alafu muniambie kama inasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kweli si kweli? 17:3 inasema hivi. Inasema wal hayatul abadiya hiya an ya'rifuka anta al-ilahul haq wahdak walladhi arsalathu Yasul Masih. Imesema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Narudia tena, wal hayatul abadiya, na uzima wa milele ndio huu. Hiya nayo ni hii, an ya'rifuka, ni kukujua wewe, anta, Mungu wa pekee, anta al-ilah, Mungu wa pekee, al-haqa, wa kweli, wahdaka, mmoja, walladhi arsaltahu, na mtume wake uliyemtuma, Yasua almasih, Yesu Kristo. Imesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Jameni, maneno haya na tuliandikwa msikiti inafanana. Narudia mara ya tatu watu wanielewe. Inasema wal hayatul abadiya hiya an ya'rifuk anta al-ilaha al-haq wahdak walladhi arsaltahu Yasuu al-Masih. Nimesoma mara tatu. Huyu bwana anasema tumecopy paste maneno haya tukaweka kwa msikiti. Nimemletea Biblia Kiarabu kwa sababu alisema tuzungumze maneno yale kwa Kiarabu, akifikiri itasema la ilaha illallah wa anna Isa Rasulullah. Namna wanavyodanganyana kule.
Wewe tafuteni mahali pa.
Huyu unajua shida yake ni moja. Huyu si msomi, huyu ni speaker. Huyu ni nini? Speaker, ama niseme kasuku. Huyu ni kasuku. Kasuku ni yule anasikia maneno anaongea, hapigi research kama yeye. Ushaona? Kuna watu kama hao ambao wale walimu wao wanawafundisha maneno ya kudanganya, alafu akija hapa anakuja na maneno ambayo ni tofauti. Rafiki yangu, umesema tumecopy paste maneno haya tukaweka kwa msikiti, na kuuliza, nimesoma maneno mara tatu yanafanana,
mimi nimesema nilisoma juu imeandikwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
na ukasema
Ndio umekopi
Kwa hivyo sasa sikiza kwanza hoja yangu kwanza.
tumefanyaje?
Nilikuwa nikasoma andiko ingine ya Mathayo, nini Yohana Injili. Sasa nilikuwa nataka kuijengea hoja hiyo nini, kwa sababu nyinyi mwafuata Muhammad, sisi tuwafuata Yesu.
Ngoja, sitaki mambo ya kujengea hoja. Ninachotaka mimi, kuna watu ambao wamekusikiliza kwamba Waislamu wana copy paste, bimaana kumaanisha Waislamu hawana chao. Ushaona? Bimaana tuna copy kutoka kwenyu. Sasa wewe ukasema tuna copy paste ni 17:3. Maana ya kucopy paste. Sasa sikiliza, wewe ukasema ukatumia neno copy and paste, na sisi,
Sawa.
Boss.
we rafiki yangu usimsumbue tafadhali, nenda. Tafadhali nenda, tafadhali nenda. Si ndio tumekuita, na kama shughuli yako imeisha imeisha. Huyu ako pale kwa sababu yangu. Rafiki yangu, unapotumia neno kucopy and paste, kumaanisha maneno yale yale yamechukuliwa hapa yamewekwa pale. Kama hayo tungekuwa tumecopy paste, tungekuwa tumeandika maneno hayo na tumeweka pale kwa msikiti. Nataka kukuuliza nijue kama uko katika ubishi ama uko katika kujua. Je, maneno hayo na tunayoandika kwa msikiti yanafanana ama yanatofautiana?
Tofauti ni kidogo sana kwa sababu hata vile umeisoma imegeuzwa hapa kwa W.
Asante. Hapo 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 hapo. Tofauti hata kama ni 0.01% inamaanisha haija copy pastiwa. If you copy and you paste, inamaanisha even full stop, exclamation, question, sijui mark, Sijui question marks na hyphen sijui na manini, zote zinaapia pale. Kwa hiyo kwa ufupi nikisema Waislamu hawaja copy paste, nadanganya? Nasema kweli?
Mi pande yangu bado sijaridhika kwa sababu ukiangalia
Rafiki yangu, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Jambo la kwanza, sijakuja hapa kukuridhisha. Unasikia? Mimi nachofanya ni hii, kwa sababu wewe una akili tofauti na mimi na akili tofauti. Mimi nimekuweka pale, nataka wewe ukuwe blackboard ya kufundisha wengine. Kwa hiyo uridhike, usiridhike sio kazi yangu. Ushasikia? Na hakuna siku blackboard uridhika. Blackboard hairidhikangi. Kila siku itaandikiwa juu inafutiwa. Mimi nakuuliza swali, jibu ilivyo. Mambo ya kuridhika kule hotelini na kwingine, na sio shughuli yangu kama umeridhika ama bado. Je, nikisema kwamba maneno hayo Waislamu hawaja copy paste, nadanganya? Nasema kweli?
mi nikifuata hii andiko limetoa 17:3 na nikifuata vile nimekwambia la ilaha rasulullah Muhammad hivyo. Hii andiko kwanza ikiandikwa
Nimegoja la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni lugha gani?
Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mtume wake, ni Kiarabu
Ngoja kidogo, ni lugha gani? Kiarabu. Wewe ukatoa reference ya aya na ukasema isomee kwa Kiarabu, kweli si kweli?
kabisa
Kwa bahati mzuri tukakuwa tuko na Biblia ya Kiarabu, kweli si kweli?
kabisa
Tukasoma maneno hayo hayo kutoka kwa Biblia ya Kiarabu, kweli si kweli?
kabisa.
Imefanana?
Kenye imekosea tu ni hapo kwa Muhammad na Yesu, hiyo tu ndio tofauti.
Kwa asante. We leta nirudie mara ya nne.
Juu kimfuata Yesu.
Ngoja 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 ngoja, rafiki yangu, wewe nakwambia wewe ni kasuku, wewe si mwalimu. Mimi naongea Waislamu, naongea na speaker, naongea na microphone, naongea na kasuku, siongei na mtu. Huyu ameambiwa maneno ya kuja kusema hapa, amedanganywa kule kwamba 17:3 ndiyo shahada. Kwa hiyo ameichukua na kuja naye kwa uwanja pahali kuna walimu. We rafiki yangu, nimefanya muhadhara miaka 30, hakuna kitu utaniambia. Kuja na Biblia mpya uende uprint, lakini hakuna kitu unaniambia. Na nikiongea na wewe najua kama ni wewe unaongea unatoka maneno yako kwa roho, ama kama umeambiwa maneno hayo. Maneno na pale umeambiwa si yako. You have not made any research. Ungefanya research, haufai kukaa pale unabisha kitu kiko wazi. Jamani, narudia mara ya mwisho, siko wazi. Yeye akibisha watu wenyewe wataelewe ni mtu aina gani. Unaposema kucopy paste, tuko na sinakuja hapa na laptop leo ndo sijabeba. Sawa? Una copy paste maneno, bimaana maneno yameandikwa mahali fulani, una copy yote ilivyo. Una paste pahali pengine. Ametumia lugha ya kudhalilisha Uislamu huyu, kwamba Waislamu wana copy ndani ya Biblia, wana paste juu ya msikiti kama kuinua juu Ukristo, wakati Ukristo ni dini iliyopotea.
Geuza. Geuza.
Hatuwezi sisi tukakopi Wakristo kwa chochote. Nyinyi ndio mtatukopi, sio sisi tuwakopi nyinyi, manake hamna chochote. Sasa maneno haya, kwa sababu wewe you have not done any research. Narudia kwa wale wanaonifuatilia na akili zao, weka pale na ubishi, wala mimi siwezi bishana na wewe. Leta mwalimu wako, si wewe, you are not my type. Wewe sio grade yako, leta mwalimu wako. 17:3 narudia Yohana. Nasema hivi, wal hayatul abadiyya, wal hayatu al abadiyya hiya an ya'rifuk anta al ilaha al haq wahdak walladhi arsalathu Yasuu al Masih. Hii maneno sio la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo usitudanganye. Na usidanganywe kule unakuja unaketi pale unakuja usilete ubishi. Hamna copy paste. Kama ingeandikwa hata la ilaha illa Allah Isa Rasulullah, wewe ungekuwa uko na hoja, but hauna hoja rafiki yangu. Kwa hiyo usitumie hiyo lugha. We don't have anything to copy from you. You are not our role model. You have nothing. In fact, you owe us a lot. Nyinyi ndio mnatuhitaji, sisi hatuwahitaji. Waislamu takbir. Kuna kitu mnahitaji kwa Mkristo? Jameni, mna chochote mnahitaji? Advice, kitabu, fundisho. Mtu akuja kwambia Yesu Mungu atakufundisha nini? Najua tofauti ya mwanadamu na Mungu. Alafu anatuambia tuna copy paste. What are we copy pasting? What do you have for us to copy paste? We have nothing. Msikiti Kwanza ni nyumba ya Mungu, ni nyumba takatifu. Usijaribu kuidhalilisha rafiki yangu. Wewe nenda kwa ile zenyu mnajenganga za biashara huko, watu wanauza ndani mamikate manini na kufanya mavituko kule. Ile yenyu endeni kule.
Haya, sawa. Haya, nipe sababu nimfuate Muhammad nimwache Yesu.
Sababu mingi.
Haya, moja.
Mpe huyo. 758.
758 Qur'ani. Bismillahirrahmanirrahim. Naam mwalimu. Inasema 758.
Ndio. Ehe.
Inasema sema ewe Nabii Muhammad,
Sema. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
nyinyi nyote. 15:24 Mathayo.
Katika 15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo. Twende.
Mwalimu tena inasema hapa hivi andiko
Naam.
15:24 inasema, akajibu
Akajibu akasema, akajibu akasema, sikutumwa.
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Wa wapi?
Anayo.
Sababu ndio hizo. Yesu alitumwa kwa Waisraeli, hakuhusu. Muhammad ametumwa kwa watu wote, watu wote, kabila yote, rangi yote, dini zote. Bimaana wewe Muhammad anakuhusu. Kwa hiyo sababu ya kumfuata ni kwamba ni mtume wako. Yesu si mtume wako. Yesu ni mtume kwa Waisraeli. Wewe you are in the wrong bus.
Haya. Nisomewe 22:32 Mathayo.
22:32 Mathayo.
Naam. 22:32 kitabu ni cha Mathayo. Mwalimu inasema 22:32. Mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Ishaka. 22 20 20 32. Sasa tutasoma venye unataka.
Haya.
Inasema Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Ehe. Ndio. Sawa.
Wakamwambia, Bwana, tunataka macho yetu yafumbuliwe.
Ndio.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anayo
Kwa mujibu wa haya, kwa uwezo wake Mungu, Yesu aliponya kipofu. Sasa nataka nisomoe 8 mstari wake wa kwanza. Nione kama Muhammad ukimpelekea kipofu ataponya.
8. Hiyo ni Qur'an. Haya basi, tutaenda venye unataka. 8 mstari wake wa kwanza. Inasema alikuja mtume, inasema alikunja mtume uso na akampa nyongo. I think ndio hiyo.
Nini sasa?
Hii ni Farsi. Kwa sababu alimjia kipofu. Niendelee. Na nini kilichokujulisheni ya kuwa huyo sahaba pofu hahitaji mawaida mapya? Labda yeye atatakasika kwa kusikia mawaida mapya, au atakumbuka aliyoyasahau, ukumbusho huo upate kumfaa. Ama ajionaye hana haja ya dini, wewe ndiye unayemshughulikia, na sisi juu yako kama hatutakusikia, lakini anayekukimbilia naye anaogopa. Nimefika 9, tafadhali. Sina.
Sio hivyo inafaa kusomwa, inafaa kwa alikuja mtume mpaji akakunja uso. Kwa manake alishindwa kuponya kipofu.
Wapi neno alikushindwa hapo?
Soma hapo.
Muhammad hakuponya kipofu.
Kwani kama hakuponya ndo ameshindwa?
Sasa soma hapo.
Ngoja rafiki yangu, ngoja rafiki, ngoja, ngoja rafiki yangu, ngoja rafiki yangu.
Haya, si ndio nimetoa 81. Usibadilishe.
Ngoja, ngoja kwanza.
Usibadilishe haya.
Kabla tujaenda kwa kipofu.
Haya, sawa basi.
Ngoja.
Wapo kwa Yesu
Subiri kwanza. Kabla tujaenda kwa kipofu. Umeniuliza swali, nikupe sababu ya sisi kumfuata nani?
Muhammad.
Muhammad. Hii aya ulitoa kwa makusudi gani?
Nilikuwa nataka kukutolea kuwa Yesu tunamfuata kwa sababu alikuwa na uwezo kulingana na Mwenyezi Mungu ya kufanya miujiza na akafanya miujiza kulingana na uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante, subiri. Asante. Asante.
Muhammad wapi kafanya miujiza?
Ngoja kidogo kabla ya Muhammad. Wewe uliuliza Muhammad, tuko kwa Yesu.
Ya.
Na siwezi ruka kwa miujiza.
Kabisa.
Kwa ufupi, wewe unamfuata Yesu kwa sababu alifanya nini?
Miujiza.
Asante. Yesu leo akifanya miujiza kwa ulimwengu wote, ndio inakuwa sababu ya kumfuata.
Kwa sababu aliponya kipofu, mimi nitolee mali Muhammad ameponya kipofu.
Mwalimu 15:24 rudia. Usinipeleke kwa Muhammad.
Haya, katika 10.
Aponye hata dunia mzima, hata sote tuwe vipofu. Yesu atuponye, huna ruhusa kumfuata kwa maneno haya. Mimi nataka maneno itakayofuta maneno hii. Wewe usinitolee miujiza. Miujiza hata manabii wa uongo wanafanya. Na wewe kama ni mtu unafuata miujiza utapotea rafiki yangu. Manabii wa uongo wanafanya miujiza, wacha Yesu. Kwa hiyo wewe kama unafuata mtu kwa sababu ya kufuata miujiza, huyu namuonea huruma. Jameni, tunajua siku ya mwisho atakuja Masihi Dajjal, kweli si kweli?
Ndio.
Waislamu tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Semeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi nawaambia Masihi Dajjal atakapokuja Waislamu hawatapotea. Watakaopotea ni hawa kwa sababu ya kupenda miujiza. Masihi Dajjal atakuja ni miujiza kubwa kubwa mpaka akidai uungu na watakubali kwa sababu ya kupenda miujiza. Sisi Waislamu hatujafundishwa kupenda miujiza. Sisi tunaenda kwa dalili ya maandiko. Dalili ya maandiko inasema hivi, 15:24 Mathayo, twende.
Inasema akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu akasema, hey, mpe.
Anayo.
Nani ameongea maneno hayo?
Yesu
Maana yake nini?
hakutumwa baada kwa kondoo wa Israeli.
Maana yake
Manake sina mimi bado niko hapo kwa Muhammad na Yesu.
ngoja.
Niliuliza swali mbili.
Ngoja subiri.
Hata ukikwama hapo bado niko tu hapo hapo.
Rafiki yangu, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hakuna mahali imesema Muhammad alishindwa kuponya kipofu. Kwanza. Kitu ya pili, kipofu hakuenda kwa Muhammad kuponywa. Ujue hivyo.
81 somo vile nafaa kusoma.
Ngoja, ngoja. Kwani wewe kipofu, subiri, subiri.
Wacha huyo anarukaruka.
Katika maisha ya Yesu kulikuwa kuna vipofu wangapi?
But kipofu alienda kwake akaponya.
Wangapi? Wangapi?
Muhammad aliendewa akakunja uso. Ndio nilikuwa nataka kujua mbona alishindwa kuponya kipofu.
Mwalimu chukua hiyo. Chukua. Yeye Muhammad kipofu alienda akakunja nini? Si ndio maneno yake? 19:23 Mathayo. 23. Wacha wewe Yesu kuendewa.
19:23.
Yesu anaendewa na watu wanaona anakunja uso. 19:23 Mathayo.
Nami inasema Yesu
Yesu akawaambia,
akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
ndio, twende, ndio, nawaambia tena
Inasema nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko twende.
Inasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno,
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno.
wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Nini? Ni nani?
Awezaye kuokoka?
Twende.
Yesu akawakazia macho.
Rudia.
Yesu akawakazia macho.
Rudia.
Akawakazia macho.
Mpe huyo.
Anayo.
Nini maana ya kukazia watu macho?
Kuangalia.
Aje. Mimi nakuangalia.
Haya, sawa, nisomee 9. Twende hapo.
Kabla ya kusoma na kuuliza, ngoja rafiki yangu, usitoe maandishi.
The same na hiyo umesoma.
Wewe nilikwambia naongea na speaker, siongei na msomi. Hii ndio tatizo. Na kuuliza swali kama wewe ni msomi, nini maana ya kukaza macho?
Haya, nisomee hiyo Korani 81 ndio uelewe pia ya Muhammad alikunja uso, ndio nisomewe hiyo pia the same.
Rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, rafiki yangu, sina shida, amekunja uso.
Ehe.
Na Yesu amefanyaje?
The same pia akakunja uso.
Yesu amefanyaje?
Akakaza macho.
Nini maana ya kukaza macho?
Kuangalia hivi.
Aje kwa furaha, kwa furaha, unaona mwalimu, rudia, rudia hapo 19, rudia, soma hiyo 8, soma 88, rudia kwake.
Sikufungua macho hivi. Sikuangalia sasa, hatujui alikuwa amefurahi ama hakuwa amefurahi. Na pia mimi nirudiwe hiyo.
Huyu kaa kama mtu amekwama, kwa sababu yeye ameandikiwa, ukimtoa hana mahali ya kwenda. Yeye mimi narudia, jameni, I'm talking to Kasuku, hajielewi. Ukimtoa ujaribu kumleta katika line, hakuelewi, kwa sababu I'm not talking to a learned person. Leta mwalimu wako atanielewa. Soma 81, rudi katika 19:23. Yesu anauliza swali, anakaza macho. Hakuna siku msomi yote anajua kama umekazia watu macho na furaha. Hiyo ni hasira ya hali ya juu. Na ukisoma katika Luka, mwalimu, Hiyo 19:23, angalia reference yake katika Luka, alafu ruka pale hivyo kwa Luka.
Naam.
Pale inasema Yesu alikaza macho kwa hasira. Soma kwanza Qur'ani, alafu tafutie reference yake katika Luka.
Qur'ani inasema alikunja mtume uso na akapa nyongo kwa sababu alimjia kipofu.
Ndio. Ndio.
Na ni nini kilichokujulisheni ya kuwa huyo sahaba pofu hahitaji mawaidha mapya?
Unaona, kwa hiyo alikuwa anahitaji nini?
Mawaidha.
Alihitaji kuponywa ama mawaidha?
Mawaidha.
Soma hii nani Nasr Khamis ndio aelewe. Huyu amekuja anataka mawaidha.
Nasr Hamisi kule.
Na Muhammad yako anaongea na watu kama vile mimi niongee na wewe, alafu mtu aje atu interrupt. Obvious kuna vile utareact. Kwa hiyo Muhammad alireact kwa sababu huyu alikuwa anataka mawaidha, sio kuponywa. Alikuwa hana haja ya kuponywa. Yeye haamini miujiza kama nyinyi. Nyinyi mnaamini miujiza. Yesu anasema hawa wanaopenda miujiza ni vizazi vya zinaa. 12:38 Mathayo, tutaenda pale. Kwa hiyo ni kizazi cha zinaa kwa kupenda nini? Twende 81.
81 Nasr Hamis.
Hey.
Yalidhihirika mabadiliko ya mkunjiko
Imedhihirika mabadiliko ya mkunjiko katika uso wa mtume.
katika uso wa mtume, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani iwe zimshukie, na akapa nyongo kwa sababu ya kwamba Abdallah bin Ummi,
Twende. Hey. Hey. Amempa nyongo kwa sababu ya kwamba, hii ndiyo sababu. Sababu gani?
kwa sababu ya kwamba Abdallah bin Ummi Maktum alimjilia akitaka aelekezwe.
Ndiyo alikujia akitaka kuponywa.
Aelekezwe.
Kuponywa.
Hapana, hapana, tunabatilisha maandiko.
Rudia tena asikie. Rudia.
Inasema aelekezwe, na alikuwa mtume, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie,
Aelekezwe. Na alikuwa mtume, rehema ya Mwenyezi Mungu na amani zimshukie.
ameshughulika kuwalingania miamba.
Alikuwa anafanya kazi hiyo hiyo ya dawa, huyu akiingia. Si kwamba alikuwa anafanya kazi zake, si kwamba alikuwa anakaa, hapana. Huyu amemkujia pia anataka kufundishwa, sio anataka kuponywa. Tunataka andiko alishindwa kuponya. Mwalimu, urudi katika hiyo 19:23 Mathayo.
19:23, kitabu ni cha Mathayo.
Wewe unakuja ati yeye alikujia akashindwa kuponya, akakunja uso. Ndio unadanganywa kule. Wewe unadanganywa, hujasoma aya wala mantiki ya aya hujui. Naongea tu na box.
Ushaelewa?
Wewe enda leta mwalimu wako.
Ushaelewa siku kuona.
Naongea nini na mtu ambaye hajielewi? Mwalimu, 19:23, hebu angalia reference Luka inasemaje.
Naam.
Nafikiri itakana iwe kama 3:2.
19:23 3:2 kitabu cha Luka.
Aya kwanza 19, jaribu hiyo 3:2 Luka, kama isemi hivyo, alafu utaenda kwa hiyo 19:23 uangalie reference inakutuma wapi.
19:23 reference.
Luka pale iko
Hapana. Kidogo tu mwalimu.
23:24 reference yake.
19, ngoja kwanza 19. Hapana, reference ya 19:23 hakuna.
Ngoja. Ngoja, acha nikusaidie. Si hapa. Ngoja. Si hiyo. Hebu angalia hiyo 9:43, lakini sidhani kama ni hiyo. Luka 9:43. Hebu iangalie, lakini sidhani.
Reference ya 9:43.
Lakini sidhani, ama utaangalia pia 3:2. Hebu angalia kwanza 3:2 Luka.
3:2 haipo kabisa. 3:2 kwanza haipo kabisa, maana yake inasema
Katika Luka 3:2.
3:2.
Luka.
Inasema hapa katika 3:2.
Ndio.
Wakati wa kuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia.
Ndio. Ndio. Acha nenda tu, nenda pale hiyo 9:43 basi tusome. Kama ni hiyo sawa, si hiyo inakuwa bahati yake imehepa. Andiko inasema Yesu akakaza macho kwa hasira. Kwa hasira. Haya, soma hiyo 3:3 Marko. Ama 3:3 Marko. Twende.
Biblia 3:3 Marko inasema
Ndiyo. Akawaambia,
akawaambia yule mtu mwenye
aliambia yule mtu mwenye mkono,
mkono uliopooza,
ule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati.
simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema
Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya,
au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua?
kuponya roho au kuiua?
Wakanyamaza, wakanyamaza.
Wakanyamaza, wakanyamaza.
Akawakazia macho pande zote kwa hasira,
Akawakazia macho pande zote. Kwa nini?
kwa hasira,
Akawakazia macho pande zote kwa nini?
kwa hasira.
Rudia tena, kwa nini?
Inasema tena, akawakazia macho pande zote kwa hasira.
Mpe huyo.
Anayo.
Nani alikaza macho kwa hasira?
Kwanza hiyo siku ilikuwa siku ya Sabato.
Nani alikaza macho kwa hasira?
Wacha nikuelezee hiyo aya vinasema.
Sitaki siku. Kwani subiri hiyo siku.
Ilikuwa siku ya Sabato.
Asante, subiri hapo hapo. Na wakati huyu Abdullah bin Maktum akija kwa Muhammad ilikuwa siku gani?
Ilikuwa siku ya Sabato.
Abdullah akija kwa Muhammad ilikuwa siku gani?
Pengine uniambie, but ilikuwa siku ya Sabato.
Mimi nikwambie nini? Kwa nini napokuuliza wewe unajaribu kupoteza watu? Hatuzungumzi siku, tunazungumza uso.
Usitoroke, tuko kwa hii andiko, tuko kwa hii andiko.
Mwalimu rudia 3:5.
Tuko kwa hii andiko. Wakati ya kwanza, tuko kwa hii andiko.
Ngoja usinipotezee muda. Mwalimu rudia. Yeye Muhammad akikunja uso hataki kujua siku, hataki kujua nini, hataki kujua nini. Lakini Yesu akaza kwa hasira, unajua ilikuwa siku ya Sabato. Kwani kama ilikuwa siku ya Sabato? Rudia. Kwani ikiwa siku ya Sabato ndo watu wakunje uso? Nani anaambia Yesu Mungu wako akunjie watu uso kwa hasira? Hiyo ni tabia mbaya sana, kunjia watu kwa hasira. Very bad manners.
Kwanza hii 81 enda ameitoa.
Very bad manners.
Mwalimu,
Anakunjia nani uso kwa hasira? Rudia 3:5.
81 ameitoa yeye, anaipinga tena.
Ametoa yeye. Yesu anakaza kwa nini?
Inasema tena, inasema tena, akawakazia macho pande zote kwa hasira.
Twende. Nani huyo?
Huyo ni Yesu.
Rudia watu wote wenye kupita wasikie.
Inasema akawakazia macho pande zote kwa hasira.
Kumbe Yesu anakazanga macho kwa hasira eh? Kumbe ni ule jamaa wa mahasira mingi. Mpe huyo. Wewe jamaa wako pia anakuwa na mahasira.
Anayo.
Haya, tujue hiyo siku ilikuwa amri ya Allah.
Haikuwa.
Niulize Quran.
Asante.
Kama hiyo siku ilikuwa amri ama sio amri?
Very good. Ah, wewe.
Ile 70.
Ah, hiyo sio mada yetu.
Okay, sawa, umetoroka.
Alikaza. Nani ametoroka?
Umetoroka hapo. Sasa wacha ni
Nani ametoroka? Mpatie huyo mic. Mpatie huyo. Mwalimu anasema mimi nimefanyaje?
Yaani hata watu wanamuona ndo kumbumbumbu ati umetoroka.
Anasema mimi nimefanyaje?
Watu wanamuona tu kweli yeye ndo mbumbumbu hapa.
Usitumie lugha za kejeli hapa. 7:1 Yohana aliyenifundisha kutoroka. Huyu ndo amenifundisha kutoroka. 7:1 Yohana. Yesu ni jamaa wa hasira. Yaani Yesu akikunja uso kwa hasira anajaribu kutengeza. Muhammad huyu amekuja hataki kuponywa. Yeye anataka kufundishwa. Na Muhammad anafanya mafundisho. Kwa hiyo huyu amekuja ame interrupt. Kwa hiyo Muhammad kibinadamu amekunja ile uso tu. Ushaona eh? Mwenyezi Mungu akaweka katika nini? Qur'an. Mwenye akili wacha huyu mbumbumbu huyu. Mwenye akili wasomi wanasema Muhammad, hii Qur'ani sio maneno yake. Qur'ani ingekuwa maneno yake asingeandika maneno haya. Lazima kwa maneno haya inaonyesha kama Qur'ani ni kitabu cha Allah. Takbir.
Allahu Akbar.
Na wasomi wengi wamesilimu baada ya kuona aya hii, na mshirikina walisilimu baada ya kuona aya hii. Ikakuwa ni udhibitisho kwamba Qur'ani si maneno inayotoka katika kinywa cha Muhammad, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kuonesha kwamba 100% Qur'ani ni maneno ya Mungu. Ingekuwa ya Muhammad asingeandika haya. Lakini huyu anaangalia kwa ango nyingine, wasomi wanaangalia aya kwa ango nyingine, lakini wajinga wanaangalia kwa ango tofauti.
Kubisha tu, kubisha kila kitu.
Ubishi tu. Akija pale ameketi ubishi.
Kubisha tu.
Tatizo unabisha na mwenyewe hujasoma. Twende mwalimu.
Inasema
Ndio.
baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta kumuua.
Kwa nini? Huyo Yesu anatorokea wapi? Galilaya.
Galilaya.
Anaogopa kutembea wapi? Uyahudi. Kwa hiyo aliyenifundisha mimi kutoroka, yeye anasema mimi nimefanyaje? Nimetoroka. Kwa hiyo mafundisho ya kutoroka nimeitoa kwa Yesu. Yesu ndiye amenifundisha mimi kutoroka, kwa sababu Yesu wake ndiyo wa kwanza kutoroka. Mimi nimeiga Yesu. Chunga maneno yako rafiki yangu, nitakukaranga mpaka utakaa vizuri kama sambusa. Usicheze na mimi.
Naam.
Kila neno natamka niko na andiko.
Tena nataka kuzitumia. Mimi utakanga wasomi. Ukijifanya msomi na naweza kuwapa, unazungumza maneno tatu na kupa andiko nikitaka. Lakini ya nini kupa maandiko kama namba plate ya gari? Hapa nataka watu wafahamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
La ilaha la ilaha Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana Zahuka.
illa Allah illa Allah. zahuka.
Ukweli ukifika uongo unajitenga. Sasa huyu mtu atakuongea na yeye ni shida, taabani. Mpe mic.
Haya, sawa. Sasa nilikuwa nataka kuambia kwa sababu nafuata Yesu. Kata Muhammad kwa hoja gani? Mimi nataka nisome 1:17 Ufunuo wa Yohana.
Haya.
Islam takbir.
Tumemsomea hapa 15:20.
Mada ishabadilishwa. Mada imefanyaje?
Ishabadilishwa.
Ishabadilishwa, unaenda kwingine. Sasa tuende pale ni kubonde, hautaitumia hiyo tena maisha yako yote. Hutawaitumia.
Moja ngapi?
Acha nikupitie mapito hujawahi pitia tangu uzaliwe. Wewe unakuja kuleta vitu tumezoeana nazo mpaka tumechoka. Rafiki yangu, acha mioto. Acha mioto. Soma, unajua Waislamu la ilaha, hii ni furaha yao. Yaani wakiona naongea wanaona labda nawaogopa, lakini ni watu ambao hata mwaka mmoja huko hii kazi. Nina miaka 30 hapa. Ni nini hao watakuja nayo mpya? Nakwambia hivi, hutawahi tumia ile andiko. 1:17.
Haya, 1:17 inasema, Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, Mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Ndio.
Nami nilikuwa ni mchafu, nami nilikuwa nimekufa.
Ndio.
Inasema, natazama, Ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ndio.
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakuwapo na yale yatayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile minara saba ni makanisa saba. Anayo.
Kwa hiyo andiko Yesu anasema alikuwa amekufa na sasa hako hai milele na milele.
Nani amesema?
Yesu.
Umejuaje?
Ni nani anazungumza? Alikuwa
Ufunuo wa Yohana.
Umejuaje ni Yesu anasema?
Ufunuo wa Yohana na ameandika.
Rudia hapo tena. Aliandika ni Yohana.
Alafu na ameandika
Aliandika ni Yohana.
Habari ya nani?
Msiniseme kama ambaye ni nani. Mwalimu, rudia hapo 17 kama imesema Yesu. Hawa kitu yote wakiona tu Yesu huyo. Ukisoma Yohana 3:16 inasema na uzima wa milele. Ndio mimi nasema siongei na msomi. Wewe sikiliza, uone wewe ulikuwa unasema acha isome, ulikuwa unafikiri umeokoka. Ngoja nikupitishie mapito, mtatumia hiyo andiko mara nyingine. 3:16 Yohana inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ni nani huyo? Yesu. Ijaandikwa Yesu. Pale inasema kwamba mimi sijui nini na nini nini. Hebu rudia. Uone kama imetaja Yesu.
Inasema, Nami nilipomuona, nalianguka miguuni pake.
Nami nilipomuona, Twende.
Mtu aliyekufa akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
Twende.
Akisema,
Akisema,
usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ni wa kwanza na nini?
Na wa mwisho.
Mpe huyo.
Anayo.
Imetaja jina.
Mimi ndio wa kwanza na wa mwisho.
Imetaja jina.
Aendelee na andiko.
Endelea tu. Bali nasema Yesu weka full stop. Waislamu sikilizeni. Ikisema Yesu wekwe nini? Full stop. Ndio nakwambia siku nyingine hii andiko situmie kwangu.
Haya.
Endelea.
Inasema na aliye hai.
Na wewe ulikuwa unasema isomo, usijifanye uko busy, toa hiyo andiko masikio, unataka uisikie vizuri. Ukisikia nakwambia isisome na usipite, usifikiri nabahatisha. Hapa sibahatishi mimi. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nimesimama gangari. Twende.
Inasema na aliye hai.
Ndio.
Na aliye hai.
Twende.
Nami nalikuwa nimekufa.
Nami nalikuwa nimekufa.
Na tazama, ni hai hata milele na milele.
Nani huyo?
Yesu ako milele na milele.
Ndio.
Naomba andiko.
Ngoja.
Naomba andiko.
Hakuna andiko naomba.
Ni hata utoroke. Niko tu hapa.
Subiri, subiri. Kwanza nakukataza usitumie lugha ya kejeli. Anayetoroka ni Yesu, sawa?
Narudia tena, wewe umetoa andiko, nimekuuliza ni nani. Mimi nataka kujua ni nani, unanirifaa kwa andiko lingine, alafu unasema mimi natoroka. Waislamu, tuweni fair. Amesema amesoma maandiko, imetaja jina? Haijataja. Mimi nauliza ni nani, hajibu, ananipa andiko lingine. Kabla ya kunipa anapachika maneno, unataka kutoroka. Anayetoroka ni mimi ama yeye?
Hii New Testament.
Usitumie lugha ya narudia.
New Testament.
Sikiliza mara ya mwisho, nitakupiga andiko hujaipigwa tangu uzaliwe. Narudia mara ya mwisho, usitumie lugha ya kejeli. Na kuuliza swali 1:17 ni nani? Hapa tunaenda kisomi, sio maneno umeambiwa kule, unakuja katika uwanja, wasomi wanakaa hapo, unakuja leta mchezo.
Sawa, sikiza.
1:17 ni nani?
New Testament hii tunasoma Ufunuo wa Yohana. Nani ameandika hii habari? Imeandikwa hapa ni habari ya nani?
Yohana.
Yohana ameandika habari ya nani?
Wezi, malaika.
Haya, nisomee Qur'an 52:31 ndio tujue huyu amekufa na Muhammad kama.
Subiri, subiri, huyu ananipotezea muda. Qurani inafanya nini kwa Yohana? Qurani imekuja miaka 600 baada ya hiyo andiko. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mwalimu, rudia hiyo.
Andiko linasema,
Nini?
nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomwona. Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Twende. Ndio. Usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Imetaja jina. Subiri. Imetaja jina. Mwalimu, imetaja jina.
Sijaona jina, hamna jina.
Hakuna jina. Twende.
Inasema na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
Ehe. Subiri. Kigezo chake nilikuwa hai nami nilikuwa nimefanyaje?
nimekufa.
Asante. Anasema tukimbie kwa Qur'ani, si ndio?
Ndio
Kwamba huyu alikuwa hai na alikuwa amefanyaje?
amekufa,
Sasa kulingana na yeye akili yake na mtuma labda ni Yesu, kwa sababu kwa mafundisho yao Yesu alikufa akafanyaje? Na kwa mafundisho ya Qur'ani Yesu hakufanyaje?
hakufa.
Hakufa. Tunaenda hapo. Ndio umeanza kufa hivyo. Twende mwalimu.
Nami
Nami nasema
inasema tena mwalimu, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
ndio. Nami nilikuwa nimefanyaje? Natazama. Imetaja jina.
Haijataja, anayo.
Haya, mpe sasa, ende kwa Qur'ani. Nenda kwa Qur'ani.
Kwanza mwalimu tuelewane kwanza.
57 ngapi?
Habari hii imeandikwa Ufunuo wa Yohana.
Hakuna kuelewana, vitabu ndio zinazungumza.
Ngoja kwanza, wacha nieleze.
Subiri.
Wacha nieleze. Wacha nieleze.
Ukristo imejengwa juu ya misingi ya maelezo bila andiko. Andiko inajifafanua. Andiko haijataja ni nani. Tunataka andiko itufundishe ni nani. Twende, maelezo yako peleka kule. Eleza kwa basi, chukua nini?
Habari hii
Chukua sadaka. Pale ni nani?
hii Yohana, Ufunuo wa Yohana imeandikwa habari ya nani? Tafadhali wacha kuenda kona kona, useme ukweli. Habari hii imeandikwa ni wa Yesu. Hata unaelewa ni wa Yesu. Sasa huyu Yesu alikuwa amekufa.
Rafiki yangu, usitengeze maneno, hakuna neno Yesu hapo. Mwalimu, chukua hiyo mic. Nimemwambia some Qur'ani, ameshindwa. Mwalimu, nenda 57, nenda hapo. Yeye anafikiri ni wa kwanza. Kwani yeye 57:3 nimeona kwako. Wewe zaidi hapa kuna mahali utaenda. Kuna mahali utaenda zaidi ya 57. Soma na unisomee Kiarabu kama imetaja Yesu.
Anasema imekuwa 52:31.
Sasa ametoroka 57 3, mimi wa kwanza wa mwisho. Ashaogopa. Sasa sababu anaogopa anabadilisha badilisha. Unaona Yohana yake 1:17 anzia 10, ama mpe kwanza mic. Sitaki nitoe tuvurugane.
Sijabadilisha mshe, ke nimesema 52:31 ndio nimetoa hiyo ya Yesu ako milele na milele.
Haya soma. Haya soma.
Sasa nataka kuconfirm kwa nini mimi nafuata Yesu na mkataa Muhammad, kwa nini? Nisome.
Rafiki yangu. Rafiki yangu subiri.
52:31.
Kabla ya kusoma. 1:17 ni nani?
Habari hiyo ni ya Yesu imeandikwa.
Haya mpe ule sasa. Mwalimu, ameanzia ngapi?
Naam. Ameanzia 17.
Anzia 12.
Acha nimwanzie 12. Inasema ningekuwa,
Usijifanye hivi, sitaki kunipotezea muda. Anzia 12, mimi nakupeleka kisomo.
inasema mwalimu,
Sikupeleki kijinga. Ungeanzia 12, kwani unaenda 17? Mbona unatoroka 12? Anza 12.
inasema nikageuka niione ile sauti iliyosema nami.
Ndio. Huyu anazungumza pale 17 ni maendelezo.
Ukianzia 12 Yohana anasema niligeuka kutazama ile sauti iliyosema nami. Sasa angalia kama ni Yesu. Waislamu, mimi sisemi kitu sijui, nasema huyu, this is a junior, this is not my level, huyu mtu is not learned. Nasikia vibaya sana kuongea kama mtu kama huyu, lakini ni blackboard, nafunza wale walioko nje. 1:17 imuhusu Yesu. Kwa nini haimuhusu Yesu? Sikiliza usomi. Sababu haimuhusu Yesu, yeye ameenda 17, maneno yanaanzia 12. Sasa 12 Yohana anasema nimegeuka kuitazama sauti iliyosema nami. Wewe uliokuwa unasema isome, acha kuangalia saa simu, sikiliza mapito, twende.
Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu,
Nilipogeuka kwanza ameona vinara vya taa saba vya dhahabu.
na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Subiri, katikati ya zile vinara aliona mtu mfano wa nani?
Wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Ametaja kama ni Yesu.
Hapana,
Kweli ni mtu, lakini mfano wa nani?
wa mwanadamu,
Ushaona eh? Ni mtu mfano wa mwanadamu. Kwa imani ya huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu. Pale ni mtu mfano wa mwanadamu.
wa mwanadamu.
Twende. Ndiyo.
Amevaa vazi lililofika miguuni
Amevaa vazi lililofika miguuni,
na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
amefungwa mshipi wa dhahabu wapi?
Matitini, matitini.
Wapi? Jameni, na waulizeni Waislamu, mtu mwanadamu ambaye yuko na hizo nimetajwa ni mwanamke mwanaume?
Matiti. Mwanamke.
Narudia tena, mtu amevaa, kwa sababu kuna ile ya mama anavaa kwa, si mnaelewa eh? Kuna watoto hapa, ndio hiyo, haina haja ya kutajataja.
Inaitwanga bra. Inaitwanga bra.
Huyu amevaa ya dhahabu na ameifunga pale kwenye nini, si mmeelewa eh? Kwenye dashboard pale amevaa tena ya dhahabu. Huyu ni mwanaume ama ni mwanamke?
Ni mwanamke,
Yesu alikuwa mwanamke au mwanaume?
mwanamme.
Sumun bukmun umyun.
Fahum la yarji'un.
Endelea mwalimu.
Inasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe,
Ndiyo. Kichwa chake ilikuwa kama sufu nyeupe. Twende.
kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto,
Macho yake kama mwali wa moto.
na miguu yake kama shaba,
Subiri. Mguu yake kama nini?
kama shaba iliyosuguliwa sana
Yesu mguu yake ilikuwa kama shaba ama ilikuwa mwanadamu?
ya mwanadamu.
Na huyu mguu kama nini?
Shaba
Yaani inaonyesha hata kama si mtu. Ndio maana unaona andiko inasema nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Na mfano huo yeye yuko na nini? Ile inaitwa BRA. Si mnaelewa?
da
Ya dhahabu. Manake yuko na nini? Na hizo madashboard. Ushaona? Kwa hiyo ametumia za dhahabu, si zile za mtumba kama labda ule ametumia sijui nani ya huyu. Shaelewana vizuri eh?
si za Gikomba.
Kwa hiyo anayezungumziwa mwanamke si mwanaume. Anayezungumziwa ni mwanamke, sio mwanamume. Unless tuambie kwamba yeye leo Yesu amechange gender, yeye ni mwanamke si mwanaume. Waislamu takbir. Ndio maana yake ikasema 17 imuhusu Yesu. Teremka uone zinashikana.
Naam, naam.
Ndio.
Inasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba amesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Twende. Twende. Ehe. Sauti yake kama sauti ya maji mengi. Swali, Yesu sauti yake ilikuwa kama ya maji mengi? Yesu mwenyewe hata anatokewa na watu wanataka kumsulubisha, anajitetea, anaongea mbele ya Pilato, akijaribu kujitetea neno moja tu hivi, Pilato alimwekea kofi mpaka Yesu akalia. Kusema tu Pilato anajua kofi ya maana, mpaka Yesu akalia. Huyu hapa na sauti kama maji mengi, maana ngurumo, ni kidume, si kama Yesu. Wewe unafikiri Yesu mwenyewe zimkompea na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muhammad alikuwa kidume, anaenda anatetea dini. Yesu alikuwa hawezi, alikuwa anashikwango tu amepelekwa kama kondoo anaenda.
Time hiyo.
Alafu unatuambia unataka kufuata hapo. Waislamu tuache kufuata kidume. Wewe namna gani bana? Usiongee vibaya yule nabii wa Mungu, lakini nabii wetu tunamjua Isa. Huyu Yesu hakutengeza na wazungu kule, hakuna mtu anaitwa Yesu katika dunia. Na jambo la kwanza. Jambo la pili, ukisikia neno Jesus is an invented name in the 15th century. Before 15th century hakuna mtu alikuwa anaitwa Jesus. That is an invented name by the Germans. Kina Martin Luther.
Sasa wanakuja kuibadilisha. Na huyo Yesu mwenyewe ni mtu wa kujengwa, sio Isa. Kwa hiyo Yesu wenyu kaeni naye, alikuwako weak, alikuwa ajielewi, kujitetea hawezi. Hatuwezi fuata mtu weak, tuache kidume cha Allah, Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini Isa tunamfuata, alikuwa Muislamu, si ni kweli? Lakini Yesu ule hatumjui. Ule Yesu wa mchongo. Yesu ni wa mchongo bonoko. Ni kitu ambaye kwamba haiko exist, all in writings. He's a fiction, ni mtu fiction. He's a character that is fiction. Hakuna mtu kama huyu ashatokea duniani. Waislamu takbir.
Allahu.
Kabla nishuke, huyu ni junior. Nenda letee mwalimu wako, wewe utoshi mboga. Na kutumia kama blackboard, subiri. Una haraka ya nini? So una haraka hata ukipewa mic huwezi jitetea, unatupea haya uzielewi. Kabla ya kutoa hapa haya, nenda kafanye research vizuri. Hizi aya zote unatoa tumetumia 20 years ago, utakuja kutuambia nini sasa hii? Ama kuna aya nyingine na Qur'ani nyingine na Biblia nyingine inateremka. 20 years ago nini sikuona utanionyesha leo? Uache mbio na ule mwenzako, mkija hapa mnatulia mfunzwe kwa sababu bado hamjafika. Walimu wenyu wenyewe hizi kanyaga hapa. Wanawatuma nyinyi. 17.
5.
Alafu ufungue ile aya yake ya 46 kuanzia 7.
40.
Nimuoneshe nyinyi ni nani.
Naam.
Situmie maneno hayo mara nyingine.
5:17.
Inasemaje?
5:17 Nasul Hamis, Suratul Maida.
Hey. Suratul Maida Nasr Khamis inasemaje?
Haya. 5:17 inasema mwalimu.
Hey.
5:17.
Hey.
Naam, inasema kwa hakika, kwa hakika.
Kwa hakika 5:17 Qur'an Nasr Khamis.
Naam. Inasema mwalimu, kwa hakika wamekufuru wanaswara
Kwa hakika ndio wamekufuru wanaswara. Ukisikia wanaswara bimaana wa Kristo wanaosema kwamba,
wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Almasihi mwana wa Mariamu.
ukisikia Mkristo anasema kwamba Yesu ni Mungu, ujue amekufuru kama huyu. Twende.
Sema ewe mtume kuambia wanaswara hawa wajinga.
Aambie wanaswara hao wajinga, yani aambie Wakristo hao wajinga. Kwa hiyo ukiona Mkristo mtu mjinga, sasa subiri kidogo.
La
Ndio nimesema na kuonesha ujinga wako. Nenda kwa aya yake 46 anzia 7. Wewe ukisikia nyinyi ushaweka Waislamu.
46.
Nyinyi Muhammad alikuwa anaongea na Waislamu. Nani anakuambia? Muhammad alikuwa anaongea na Waislamu, anaongea na Wakristo, anaongea na Mayahudi, anaongea na washirikina, anaongea na watu hata wana dini, watu wote, mamajusi. Wakristo wangapi wamekuja kwa kumuuliza maswali na iko katika Qur'an? Mayahudi wangapi wamekuja kwa Muhammad kumuuliza maswali na iko katika Qur'an? Washirikina wangapi wamemchallenge Muhammad? Wewe ukisoma aya kwa sababu ya matamanio ya nafsi yako, namna unavyodanganywa kule na walimu wenyewe hawezi kuketi pale sababu utawakaranga. Wanatumia wewe wa kusacrifice. Wache kuwe mfano ulimwengu mzima waone namna ulivyo.
Haya.
46:7, you are not my standard.
Inasema hivi mwalimu, na washirikina wanaposomewa aya zetu, washirikina, washirikina anayo washirikina.
46:7. Nani? Rudia. Rudia, ingie kwa masikio yake. Nani? Wewe umeanzia 9, aya inaanzia 7. Twende.
Inasema na washirikina wanaposomewa aya zetu zilizobainishwa waziwazi, wanasema hao makafiri wakati ule,
Hey. Wanasema makafiri wakati huo, hao makafiri wa kishirikina wanasemaje?
wanasema wakati ule Qur'ani inapojia, huu ni uchawi waziwazi.
Ndio. Ni nani wanasema?
Makafiri washirikina.
Washirikina. Sikiliza vizuri, twende.
Inasema au je, wanasema hao washirikina kwamba Muhammad
Ndio. Hey. Hey.
ameizua Qur'ani.
Wanasema hao washirikina kwamba Muhammad ameizua Qur'ani. Twende.
Wewe wacha kucheza na kitu.
Waambie ewe mtume.
Subiri, sasa ndo naambia waambie, hiyo ni aya ngapi?
Ya 8,
Ya 8. Sasa naambia waambie hao washirikina, hao washirikina na makafiri waambie nini?
iwapo mimi nimemzulia Mwenyezi Mungu hii.
Kwa hiyo anazungumza na washirikina. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unaelewa? Yeye ameenda 9, hakuanzia 7. Wakati namuuliza anafuata fikira, kwa sababu ameandikiwa. Aliyemwandikia hamwambii kama 7 kuna msumari, kwa sababu aliyemwandikia akija hapa anajua utaanzia 7 ataumia. Huyu nimesema na narudia, go and make enough research my friend. Sikija hapa unakaa tu, wewe unaona hapa sisi tunabahatisha. Unafikiri wewe ni wa kwanza si kutana naye? Twende.
Inasema iwapo mimi nimemzulia Mwenyezi Mungu hii Qur'ani,
Hiyo hapo mimi nimemzulia Mwenyezi Mungu hii Qur'ani,
basi nyinyi hamuwezi kunikinga mimi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kitu chochote.
hamwezi kunikinga mimi na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Twende, twende, twende.
Inasema na adhabu ya Mwenyezi Mungu kitu chochote, akiwa atanitesa kwa hilo.
Na adhabu ya Mwenyezi Mungu akiwa atanitesa kwa hilo. Haya, inaendelea, anaongea na washirikina.
Yeye kutakasika ni kwake,
Yeye kutakasika ni kwake.
ni mjuzi zaidi wa kile mnachokisema juu ya hii Qur'ani
Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa yale anayosema ya hii Qur'ani
kuliko kitu chochote kingine.
kuliko kitu chochote kingine.
Inatosha kuwa Mwenyezi Mungu ni shahidi juu yangu mimi na nyinyi, na yeye ndiye mwingi wa msamaha kwa waja wake.
Twende. Ndiyo. Aya ngapi?
8.
8, nenda 9.
Ni mwingi wa rehema kwa waja wake waumini.
Twende.
Sema ewe Mtume,
Sema. Unaona? Sasa anazidi, Mungu anazidi kumwambia awaambie sema, bimaana aambie washirikina makafiri wa Maka. Sema, waambiaje?
sema ewe Mtume, uambie washirikina wa watu wako.
Sema wewe mtume. Subiri kidogo. Subiri. Aya ngapi hiyo?
Ya 9.
Awaambie watu gani?
Uambie washirikina
Waambie washirikina. Anaangalia nyuma.
wa watu wako.
Ngoja, subiri mwalimu.
Tumesikia brother.
Anaangalia nyuma, wacha amalize kuongea na watoto, alafu rudie hiyo aya.
Watoto tokeni hapa.
Wacha amalize kwa anajifanya haelewi. Sio? Ameona msumari anajifanya ako busy na watoto. Wewe tangu lini unakuja hapo unaongea na watoto? Anzia 9 asikilize, fungua masikio vizuri.
Ni wa kwake huyo, acha akuje mbele.
Haya, kuja mbele, twende.
Mwambie aje hapa mbele.
Inasema sema ewe Mtume, uambie washirikina wa watu wako.
Sema ewe mtume, waambie Waislamu.
Hapana, washirikina, washirikina, mushrik.
Waislamu wa nani? Unaona? Kwa hiyo aambie washirikina wa watu wake. Watu wake gani? Wale Waarabu walikuwa wako nao wakati huo. Kwa sababu watu wake, ndani ya watu wake kulikuwa kuna washirikina. Sasa Mungu anawaambia, aambie hao washirikina wa watu wako nini?
Inasema sikuwa ni wa mwanzo wa wajumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake.
Si kuwa wa mwanzo wa viumbe kwa wa ujumbe wa viumbe kwa watu wake. Twende.
Sikuwa ni wa mwanzo wa wajumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wa watu wake, kwa viumbe wake.
Twende. Twende.
Na sijui atakalofanya Mwenyezi Mungu kwangu
Unaona, anaambia washirikina, sijui atakalifanya Mwenyezi Mungu kwangu.
wala kwenu hapa duniani.
Mpe.
Anayo.
Ni nani wanaambiwa?
So hapo Muhammad anasema ajui atakofanywa hivyo. Kwa hivyo hana guarantee au mashirikina
Anaambia nani? Anaambiwa nani? Washirikina ni nani?
au walikuwa karibu wao watu wake hao walikuwa huko Waarabu.
Washirikina ni watu gani?
Hao Waarabu.
Watu gani?
Hao Waarabu. Sasa alikuwa Waarabu.
Nasema washirikina ni watu gani? Si Waarabu. Waarabu ni kabila.
Hao wajamaa wake walikuwa wako nayo hapo.
Nikisema washirikina ni nani?
Ndio maana anasema ajui atakofanywa yeye mwenyewe.
Rafiki yangu sikiliza. Sikiliza swali langu. Washirikina ni watu gani?
Si Wakristo.
Mpe huyo mwalimu. Kristo sio washirikina. 5 ngapi? 5:72. Wewe mshirikina mkubwa.
Yaani huyu.
Wewe unasema Yesu ni Mungu. Bimaana asema ajui utakavyofanywa wewe. Wacha wewe, hata Yesu ajue utafanywa nini. Wewe unafikiria Yesu mwenyewe asema nimeenda kuandalia mahali. Nikishamaliza nitarudi. Mpaka leo miaka 2000 Yesu hajawahi rudi. Na hakuwa anakwambia wewe, alikuwa anaambia Mayahudi. Pili, Yesu wakati wa uhai wake, mwalimu, Yesu mwenyewe hajui. Wachana na yeye mshirikina, akitaka tutaenda hiyo mada baadaye. Yesu mwenyewe hajui vile yeye atafanywa wala watu wake. 20:20 Mathayo, hana habari. Wewe unafikiri Yesu anajua? Yesu mwenyewe ni very weak. Siku moja, na dakika 3 naambiwa, siku moja Yesu ako na njaa. Waislamu nataka msikilize hii kesi.
Naam, 20:20 Mathayo.
Iko katika Mathayo 21 sijui ngapi. Yesu alikuwa na njaa. Tunaelewana vizuri? Akiwa na njaa yuko kama hapa, ameona kama pale kwa mahali kama kwa ile unaona ile posti ya kigingi ile booster. Ameona miti ya matunda hapo. Akasema acha aende achune yale matunda ajisaidie ili njaa itoke. Akifika pale anapata hiyo miti haina matunda, akailaani. Swali, nataka kuongea na watu wenye akili.
Imekauka.
Sitaki kuongea na watu ambao kwamba wanatumia Hisia na kudanganywa. Mtu hajui miti iko pale kama inatunda ama haina. Atajua mambo ya ghaibu? Anaweza jua? 20:20 Mathayo. Hapa si tunatumia kitu kinaitwa logic, akili. Hatujakuja hapa kuandikiwa maneno kwenda kupima, ama wewe unakuja kupima maji. Siku mbili tatu utamwona anachukua huyu speaker hapa anakuja kujifundisha fundisha. Siku mbili tatu utamwona anachukua speaker tena anaanza kuitukana Qur'an. Wanakuanga hivyo, tunawajua na tumeona mpaka Isli. 20:20 Mathayo.
Inasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia.
Subiri, hii ni kitu live.
Ay.
Hii ni kitu live imetendeka wakati wa Yesu. Mama ya Zebedayo anaenda na watoto wake wawili kwa Yesu. Acha mambo ya hii, huyu anasema miaka 2000 imepita. Mama anachukua watoto wake anaenda naye kwa Yesu. Twende.
Inasema na kumwomba neno.
Ndio. Kumwomba neno.
Akamwambia, wataka nini?
Wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi pamoja mkono wako wa kuume
Agiza kwamba hao wawili waketi, mmoja wako mkono wa kuume
na mmoja mkono wako wa kushoto
na mwingine mkono wako wa kushoto.
katika ufalme wako.
Huyu anataka watoto waende paradise. Kweli Waislamu tuko pamoja?
Ni kweli.
Mama ameenda na watoto wangapi?
Wawili wawili kwa Yesu.
Wangapi? Kwa nani? Anataka waende wapi?
Paradise.
Paradise. Twende.
Inasema Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu akajibu akasema, Yesu aambie nyinyi wajinga sana, hata mjui mnaomba nini. Twende.
Inasema, je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi?
Ndio. Je. Twende.
Wakamwambia, twaweza.
Twende.
Akawaambia, hakika
Ndio. Hakika mtakinywea.
mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na
Yesu anasema mtakinywea kikombe changu, lakini ukisikia lakini maneno yamebadilika.
lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa.
Lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina uwezo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Sina nini?
Uwezo, amri.
Sina nini? Yaani mtu unajua kama si msomi, ameandikiwa maandiko hajui kama kuna misumari mahali. Ukiandikiwa kesho mwalimu wako akuandikia, mwambie akuandikie majibu, mwambie nikitumia hii, unaona mwalimu wa Kiislamu anaweza tumia nini? Ukija hapo ukuwe prepared. Amesema ngoja, mimi na dakika 2 sina time na wewe na unafundisha nini? Amesema Muhammad hajui nini atakavyofanywa yeye, wale washirikina kama Wakristo watakavyofanywa, si ndio?
Fanyo
Hafuati ile aliyofanyaje, yaliyofunuliwa kwake. Bi maana Muhammad anafuata nini?
wahi
Wahi wa Allah. Je, Mwenyezi Mungu alimtumia wahai, Waislamu watafanywa nini? Andiko la mwisho 40:40 Qur'ani. Leo vile anatoa nini? Wewe kuja mapema. Oh, unacheka.
40 40 Qur'ani.
Yaani baada ya kutoka hapa na huzuni unatoa meno nje, yaani umefurahia kugongwa manyundo ama nini? Hao watu wajinga ama wanakuanga aje? Lakini Muislamu uende mahali ubondo hivyo utatoka na furaha. Sasa te umeshinda eh. Mwalimu 40:40 Qur'an.
Naam. 40 40 Qur'ani.
Ndio.
Naam, inasema katika 40 40 Qur'ani.
Waislamu sikie, Muhammad anajua atakoenda, Yesu ajua Kristo atakoenda.
Afanye
Anasema Mungu ndo anajua na Mungu atawachoma. Twende 40:40.
ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanye wema akiwa mwanamke au mwanamume, naye ni
Afanyaye ubaya. Twende. Afanyaye wema. Naye ni hao
Muislamu, basi hao wataingia peponi.
wataingia wapi?
Peponi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wataingia wapi?
Peponi, waruzukiwe humo bila hisabu.
Twende. Takbir.
Allahu Akbar.
Mwisho wa muhadhara. Wacha.